Sika nusu sika robo kidogo. Yaani mguu ulikuwa wa kwako lakini wa kwangu kidogo.
Kweli? Ah, lakini mimi ninao.
Na mimi ninao. Mimi ninayo hii mitatu kidogo.
Ah, okay.
Ila mmoja unasimama kwa wakati maalum kidogo. Sasa baba, tusicheleweshe mada kidogo. Sasa maana asijakawa kama ya muomba jamvi kidogo. Baba, mimi hapa nilipo nahitaji simu kidogo. Ya kununua kidogo.
Oh, unataka simu?
Tena ya kununua kidogo.
Mimi simu ninayo.
Unayo kidogo?
Tena nzuri, kuna jamaa mmoja kaikosa kosa kuinunua juzi.
We baba, samani kidogo. Mimi nahitaji simu kidogo, sihitaji mawasiliano kidogo. Maana kuna utofauti kati ya simu na mawasiliano kidogo. Mimi nahitaji simu kidogo. Haya mawasiliano baki nayo kidogo, sawa? Nahitaji simu kidogo, tena smartphone kidogo. Nikikaa hivi kwenye mitandio kidogo, eti mitandio, mitandao kidogo. Mimi nafanya hivi kidogo, fya kidogo, fya kidogo. Yaani nahitaji simu kweli kidogo.
Mimi ndugu yangu nimekuelewa. Tatizo limeisha kabisa. Simu utapata.
Ndio.
Unamfahamu jamaa anaitwa Kidu?
Kidu namfahamu kidogo. Si huyu aliyepelekwa mahakama hapa ya mwanzo kidogo, alikuwa amebaka nguruwe watatu kidogo.
Ehe, huyo huyo. Ana bonge la simu tena kubwa, jeupe.
Linaingia kwenye begi kidogo.
Yaani hata mitandao yote inaingia hapo.
Sawa, hata ikiwa kubwa kidogo ya kuingia kwenye pochi sawa kidogo, ya kuingia kwenye begi sawa kidogo, ili mradi nipate simu ya kuingia kwenye mitandao kidogo.
Baba hapo unapata.
Ipo kidogo.
Na kichwa chako hicho yenu utakiingiza humo WhatsApp, Instagram, sijui nani, TikTok wapi.
Usiongee sana kidogo.
Unajua anauza shilingi ngapi?
Hata nijulia huko huko kidogo.
Utajua huko huko.
Odi kidogo. Wenyewe odi.
Siuzi askrimu, toka.
Eh?
Toka hapo.
Wewe samani kidogo. Nani anahitaji askrimu kidogo?
Ah, wewe mkubwa mzima kumbe. Kuna watu wanakujaga hapa na fresh, mimi nataka askrimu. Maana kutoka nyumba ina umeme tu, anaamini kabisa hapa hela ipo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka askrimu kidogo.
Samahani ndugu yangu, samahani. Kumbe wewe mkubwa mzima.
Kwa hiyo hapo maneno mimi na sauti ya watoto kidogo.
Yaani unajua umri wako na sauti yako tofauti yani.
Ah?
Tofauti.
Yaani ndugu yangu una vitu kidogo na lazima ufike mbali kidogo.
Na kweli mimi hata marehemu mama aliniambia mwanangu una vitu, wakati ananiogesha kuna vitu akavigundua. Sawa bwana, kwamba mwanangu yuko vizuri maana yake.
Ah.
Kwa sababu nilikuwa kuna mtu mmoja nienda naye kuogelea. Katika kuogelea tunajua lazima unafanya ile dubwi, na mimi nikamfanyia dubwi, basi akanaona mama mwanangu yuko vizuri mwanangu. Na kweli nimefika mbali bwana.
Na bado utafika sana mbali kidogo. Sasa bwana wetu yaache hayo kidogo. Bwana, nimekutana na huyu jamaa hapa wa Kisukuma, huyu ndugu yako nani kidogo.
Mayunga.
Sasa nisikilize kidogo. Yule bwana nilikuwa nazungumza naye kinaga ubaga kidogo. Shida yangu mimi ni simu kidogo. Akanambiaje, wewe unauza simu kidogo. Jana si ulikutana naye ukamueleza shida hizo kidogo.
Ndio.
Sasa mimi kilichonileta hapa ni simu kidogo.
Sawa, hajakuongopea. Mimi simu unayo. Je, unasema nini?
Nasema hivi kidogo. Mimi shida yangu ni simu kidogo. Nataka simu ya kununua kidogo. Ndio maana nimekufuata wewe kidogo. Nasikia unauza simu kidogo.
Jamani, nakwambiaje? Mimi sawa nauza simu ndio. Nishakuelewa mimi nauza simu. Unasema nini?
Mimi nasema hivi, labda tujaelewana vizuri kidogo, sawa. Nimekutana na Mayunga kidogo, sawa. Nikamueleza kwamba bwana, mimi shida yangu ni simu kidogo ya smartphone kidogo. Na mimi ndio nafagia fya fya kidogo, fya fya kidogo, sawa. Kwa hiyo kama una simu niuzie kidogo. Akaniambia mimi simu sina kidogo. Ila kama unahitaji simu kidogo, mpate bwana Galasa kidogo. Anayo simu anauza kidogo.
Sasa mimi unajua hujanielewa, sijui nisemeje. Hiyo simu kufagia fagia kufuta mimi ninayo. Sasa wewe unasema nini?
Yaani shida yangu ni simu kidogo. Shida yangu kubwa ni nini? Ni simu kidogo. Wewe si unayo kidogo? Unayo kidogo.
Leo umekula wewe?
Sasa kula na kununua simu inategemea nini kidogo? Sasa ni kila simu nitanunua na nini kidogo?
Na udi. Yaani kama kuna vitu unajicomplex yani ndio maana nakwambia umekula mchana leo.
Wewe baba, simu unauza uuzi kidogo?
Ah, sawa nauza. Dishi ajielekea kazi mzumbu hiyo.
Limeelekea hapa Tabata Bima, hapa Buguruni Sheli kidogo. Tabata hapa Buguruni Ubungo kidogo. Huku Riverside hapa si ndio njia kwenda Posta. Hapa Kariakoo Karume, ukienda mbele Msimbazi Center hapa Buguruni Lala Sharifu Shamba kidogo.
Dimbu umeleka kazi, yani sehemu mbaya dimbu hili. Hilo dishi umeleka sehemu mbaya.
Sasa baba, nimekuuliza una simu unayouza ama vipi kidogo?
Simu ninayo, maana yake nakwambia kwa sababu gani? Yaani mimi unaona hujanielewa. Simu nauza. Lakini sasa wewe una shilingi 80,000 nikuuzie.
Sasa we ndugu, muda wote kidogo. Sasa ungesema bwana una 80,000, eh? Mimi singesha kuelewa kidogo. Sasa kila wakati unaniuliza kidogo, una 80 kidogo. Ndio maana mimi nikawa sijakuelewa, ndio maana nikawa nakuelezea shida zangu kidogo.
Baba, mimi 80,000 sina kidogo, sawa? Hapa mimi nina shilingi 70,000 kidogo.
Sasa hata hiyo eneo bado una nusu. 70 kidogo tena. Yaani maana yake una 75,000, una 65, si ndio?
Ah ah.
Si kidogo umesema.
Nina 70,000 kidogo, 1,000, 2,000 mpaka 70 kidogo.